Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona, nashukuru Mungu.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Nisomee Mathayo 4:10. Mathayo sura ya 4 mstari wa 10.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Ndipo Yesu alipowaambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Rudia tena.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Sema amen.
Amen.
Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema. Maana ya kuabudu au nguvu ya kuabudu. Maana ya kuabudu au nguvu ya kuabudu. Kuabudu ni kitu kikubwa. Ukisoma pale kitabu kile hapo hapo kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 hadi ule mstari wa 10. Soma ile mstari ya mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10. Hebu rudia tena pale.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
Ehe.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amen. Soma tena Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari ule wa 4, tutaenda nao mpaka ule mstari wa 8. Soma pia.
Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 3, mstari wa 4, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mstari wa 5, akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Mstari wa 7, basi wewe ukinisujudu mbele yangu, basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Mstari wa 8, Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kama kuna kitu ambacho Wakristo hawajajua, shetani anaweza kukupa vyote lakini akakunyima kuwamwabudu Yesu.
Ndio.
Jambo hili tunaliona live kati ya shetani na Yesu aliyekuwa akionekana kama mwanadamu aliyevaa mwili. Sema amen kubwa.
Amen.
Tunaona shetani anajivunia vitu. Anajivunia nini?
Vitu.
Vitu. Tunamuona Yesu Hajivunii vitu, anajivunia kuabudu.
Amen.
Shetani anatanguliza vitu, afa anasema hivi vitu vyote. Alianza kwa kutamanisha vitu, alafu namba 2 akasema ukisujudu tu nakupa vitu vyote hivi. Lakini tunaona Yesu alijibu neno moja tu, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke
yake.
Hakuna kitu Yesu anachopendezwa katika maisha ya mwanadamu kama mwanadamu kumwabudu Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kina nguvu kwenye maisha ya Ukristo kama kuabudu.
Amina.
Kuabudu ni kumpa nafasi Yesu akuhudumie.
Amina.
Amina.
Hakuna kitu ambacho hakihitaji ukipe nafasi ili ufaidi au kikuhudumie.
Amina.
Chochote kwenye maisha.
Amen.
Lazima utoe nafasi ya kuabudu. Sasa kuabudu ni kumpa Yesu nafasi ya kukumiliki au kukutawala.
Amina.
Ili akusaidie.
Amen.
Yesu hawezi kumsaidia mtu asiyemtawala.
Amen.
Yesu hawezi kumsaidia mtu asiyemmiliki.
Amen.
Lazima Yesu akumiliki, akutawale, ndipo akusaidie.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa hiyo tunapoabudu, maana yake tunanyenyekea mbele zake. Tunanyenyekea mbele zake. Tunampa nafasi.
Amen.
Kuabudu ni kumpa nafasi Yesu. Kuna watu hawana nafasi ya kuabudu.
Amina.
Lakini angalia magonjwa yanapofika, kaangalie misiba inapofika, kaangalia akipatwa na tatizo, anajitahidi kumtafuta Mungu na kumpa nafasi kwa nguvu zote.
Amen.
Sasa kuna mawili, anaweza akafanikiwa au asifanikiwe. Ni kama tunaita probability.
Amina.
Yaani wakati mtu anamtafuta Yesu wakati wa matatizo ni probability. Anaweza kupokea au asifanye.
Asipokee.
Ndio maana watu ni wale wale, maombi ni yale yale, kuhani ni ule ule, watu wanaombewa, inawezekana ni 20, ukashangaa wanne wamepokea uponyaji, wengine hawajapokea.
Amen.
Ukajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu inawezekana kuna watu ambao walimtafuta Yesu tu wakati wa mahitaji yake fulani. Yesu akaona huyu mtu hatakuwa faida kwangu, na Yesu akaacha kumponya. Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana ukitaka kujua, jifunze wakati Yesu anawaponya watu. Jifunze. Biblia inasema viwete, viziwi, vipofu, wagonjwa walimfuata Yesu mlimani. Leo hii tunawatengenezea walemavu barabara za kupita, lifti ili waweze kupanda Juu.
juu.
Lakini tunaona kipindi kile hakuna lifti. Si walibebwa na machela, si walibebaje, lakini walimfuata Yesu.
Amen.
Biblia inasema walipomfuata Yesu, walipotoa muda wao kumfuata Yesu mlimani, Yesu akawaponya.
Amen.
Na kuna wakati mwingine Yesu anamuuliza mtu, je, unaamini naweza nikakuponya?
Amina.
Yule mtu anasema naamini. Alafu Yesu anamponya.
Amen.
Yesu hawezi kulazimisha muujiza kwako mpaka umempa nafasi ya kuabudu.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajasema amen.
Amen.
Ndio maana Mtu anapotaka kufunguliwa, mtu anapotaka kuponywa, mtu anapotaka kubarikiwa, lazima atoe nafasi ya kuabudu.
Amen.
Ndio maana hata mimi kwa kuokoa maisha ya mtu nimeweka utaratibu, lazima uabudu ndio muone kuhani.
Amina.
Tunatanguliza kuabudu kwanza.
Amen.
So mtu tu anatoka huko anaenda moja kwa moja anamuona kuhani. Tumpe Yesu nafasi kwanza tuabudu.
Amina.
Tushiriki, baadaye tuzungumze ya kwetu.
Amen.
Tuseme ya kwetu. Lakini kabla ya hapo tumpe Yesu nafasi ya kuabudu.
Amina. Amen.
Uje kuona kuna mtu anapenda kuombewa lakini hataki kuja madhabahuni. Ni watu wangapi wa namna hii?
Wengi sana.
Yaani mtu anataka aombewe tu na kwenye simu aombewe. Sina maana ya kwamba haitakiwi kuombewa kwenye simu. Unaweza kuombewa kwenye simu, unaweza kuombewa kwenye TV, kwenye redio, yote sawa. Lakini jambo la kwanza ambalo hili ni la muhimu kwa kila mtu ni kutoa nafasi ya kuabudu.
Amina.
Unapompa Yesu nafasi ya kuabudu, unamruhusu Yesu akuhudumie. Ndio maana hata kama mtu anafunga na kuomba, lazima atoe nafasi ya kuabudu katika kufunga kwake na kuomba.
Amina. Amen.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho kina nguvu kama kumwabudu Yesu.
Amina.
Ndio maana wewe ni shahidi. Sema wewe.
Amen.
Uliposema tu naenda kuabudu, simaanishi leo wala jana wala juzi. Lakini mara nyingi unaposema naenda kuabudu, unashangaa tu kunajitokeza mara hichi kitu kametokea, mara hichi, mara hichi. Wengine kabisa anasema naenda kuabudu, anatoka mlangoni, anashangaa ndugu zake wamemtembelea.
Amina.
Anashindwa kuabudu. Kama ulikuwa ufahamu, shetani anatumia nguvu kubwa sana ya mwanadamu kutokupata nafasi ya kuabudu.
Amen.
Ndio maana ziko nchi, tunamshukuru Yesu, Tanzania tuna uhuru wa kuabudu. Ziko nchi ambazo kwa namna moja ama nyingine watu hawana uhuru wa kuabudu. Huyo ni shetani.
Amina.
Babangu mzazi anaenda nchi fulani, nchi fulani sihitaji, akaenda kule, yeye akabeba na Biblia akaenda naye. Halo?
Amen.
Alipofika kule ikabidi aanze kutembea kwenye ile nchi. Anakwambia hakuona mahali watu wanaabudu, hakuona hata mtu mmoja mwenye Biblia. Yaani alirudi nao yeye mwenyewe vile vile.
Amen.
Wala hakuona kanisa. Na ni nchi ina maendeleo, ina madaraja mazuri, ina magorofa mazuri, magari ya kifahari, nchi nzuri, miundombinu mizuri, nchi ambayo mpaka inasaidia nchi za Afrika, lakini hakuna mahali pa kuabudu.
Amen.
Watu ni kazi tu, hakuna kuabudu. Huyo ni shetani.
Amen.
Mtu yeyote asiyepata nafasi ya kuabudu ametawaliwa na shetani.
Amen.
Ndio maana vita kubwa iko kwenye kuabudu. Kwenye mpira hamna vita.
Amina.
Hamna kusema, hamna cha kusema. Hamna cha kusema kwamba tuko bize, hakuna. Unakuta mtu mwingine anasafiri, sio tu Tanzania, yani mtu anatoka Tanzania anaenda nchi nyingine kuangalia mechi, kuangalia mpira. Yaani haendi kwa ajili ya jambo lingine, anasafiri kwenda kuangalia mpira, analipa hela nyingi, analipa tiketi za ndege, analipa hoteli, analipa na tiketi, anaenda kuangalia timu. Muulize mwenzako, kitu gani unakipa nafasi kubwa kwenye maisha yako?
Kitu gani unakipa nafasi kubwa kwenye maisha yako?
Muulize tena.
Kitu gani unakipa nafasi kubwa kwenye maisha yako?
Mapenzi. Halo.
Amen.
Ndugu, marafiki, mali zako. Watu wengi wanapenda kuwa matajiri. Inawezekana ule utajiri kwa kufanya huna nafasi ya kuabudu. Unawaza basi langu limeingia lijaingia, ase limevuka lijavuka, ase ile hela imeingia haijaingia, wala wafanyakazi wamelipwa hawajalipwa. Hutulii. Sina maana kwamba kila aliyefanikiwa hawezi kuabudu. Ila wengi wao huwa wanafeli. Baada ya mali hawaona nafasi tena ya kuabudu.
Amen.
Ndio maana inaonekanaga kama vile watu wanaoabudu hawana cha kufanya. Inaonekanaga kama vile watu wanaoabudu labda hawajasoma. Inaonekanaga kama vile watu wanaoabudu labda hawana mwelekeo wa maisha. Si kweli.
Amen.
Ni watu ni wale wale, ila wanapofanikiwa wanajaa kiburi.
Amen.
Wanawadharau wengine ambao nao wanasubiri kupokea.
Amen.
Uwe na tabia ya kumwabudu Yesu.
Amen.
Uwe tajiri, uwe maarufu, uwe na hali yoyote ile, toa muda wako wa kumwabudu Yesu.
Amen.
Toa nafasi ya kumwabudu Yesu.
Amen.
Heshimu. Hakuna mahali ambapo Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hebu angalia mabenki yanayohudumia watu fedha. Kuna siku hiyo siku ngoja nihitaji inaitwa Jumapili, mpaka benki zinafungwa.
Amina.
Sio kama umenielewa?
Amen.
Ukienda wanakuambia tumefunga leo. Kwa nini Jumapili? Siku ya kuabudu. Watu wakaabudu wasiende kuchukua hata hela.
Amen.
Hakuna mtu hajasema ameni hapa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Angalia nguvu ya kuabudu. Ndio maana hatuabudu Jumapili, lakini tunaitumia Jumapili kwa manufaa, kwa sababu maofisi yawe ya kiserikali, yawe mabenki mengi yanakuwa yamefungwa ili watu wapate nafasi ya kufanya nini? Ya kuabudu.
Amina.
Jiulize, nani aliwafundisha kufunga ili maofisi, ili watu wafanye nini? Wapate nafasi ya kuabudu. Sema ameni kubwa.
Amen.
Baraka ya Yesu kwenye maisha yako ni kuabudu.
Amina.
Kwa jambo la kwanza, toa nafasi ya kuabudu.
Amen.
Hata kama unaomba kazi, kazi unayoiomba ikupe nafasi ya kuabudu.
Amen.
Hata kama unafanya biashara, biashara unayoifanya ikupe nafasi ya kuabudu.
Amen.
Hata kama una ndoa, huyo mume unampenda, huyo mke unampenda, hakikisha anakupa nafasi ya kuabudu.
Amen.
Wako wanawake anahudumiwa kila kitu, chakula, friji imejaa vyakula, magari, hachagui gari, anachagua funguo za gari, lakini anaambiwa marufuku kuona umenyanyua mguu unaenda kanisani.
Amina.
Huyo ni shetani.
Amen.
Hayo sio mafanikio, ni shetani.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema kuanzia sasa napata muda wa kumwabudu Yesu.
Kuanzia sasa napata muda wa kumwabudu Yesu.
Napata nafasi ya kumwabudu Yesu.
Napata nafasi ya kumwabudu Yesu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Halo.
Amen.
Yesu anamwambia, ewe shetani, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amina.
Angalie mambo muhimu sasa wakati wa kuabudu.
Amina.
Jambo la kwanza, tunapoabudu, tunapoenda mbele zake kuabudu, lazima tupige magoti mbele zake.
Amina.
Zaburi 95 mstari wa 6. Kupiga magoti. Ndio maana nimekufundisha unapotoka nyumbani kwako ukija hapa usikae tu kwenye kiti, njoo upige magoti madhabahuni. Ni ishara ya kuonyesha kabisa kwamba Yesu, nimekuja kukuabudu. Leta goti lako madhabahuni.
Amen.
Kwa Kuna mtu mmoja hajasema amen.
Amen.
Huwezi kusema unaabudu, unaenda kanisa, wewe unafika tu unakaa kwenye kiti ta, wewe unaenda kwenye kikao cha ukoo, unaenda kwenye kamati ya harusi. Maana ukienda kwenye kamati ya harusi una haja kupiga magoti. Unaenda kwenye kikao cha ukoo huna haja, mnafika tu mnakaa kwenye viti na meza.
Amen.
Unaagiza unachotaka. Huwezi kutoka kule nyumbani ulipotoka, unafika unakaa tu kwenye kiti. Lazima uje ujipatanishe na madhabahu.
Amen.
Upige magoti kwamba Yesu, nimekuja kukuabudu.
Amen.
Hakuna mtu mmoja hajasema amen.
Amen.
Tusome pale, soma.
Zaburi 95 mstari wa 6.
Soma.
Njooni tuabudu,
Njooni tuabudu,
tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana Yesu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
tusujudu, Tufanye nini?
Tupige magoti mbele za Bwana Yesu.
Tupige magoti mbele za Bwana Yesu aliyefanya nini?
Aliyetuumba.
Aliyetuumba. Tupige magoti. Upige nini?
Magoti.
Ndio maana kuna watu wanashindwa kuelewa. Ukija hapa madhabahuni unapiga magoti. Hata kama unataka kuongea na kuhani unapiga na magoti. Sasa wasioelewa anasema, I say mwanadamu anapigiwa magoti. Tumeanza kuipigia magoti madhabahu kabla ya mtu unayemuona.
Amen.
Tunaiheshimu madhabahu kwanza kabla ya kitu kingine chochote.
Amen.
Kwa hiyo tunapofika madhabahuni pa Yesu lazima tupige magoti kuiheshimu, kuitoa nafasi ya kuabudu. Mahali ambapo unaabudu lazima upige magoti.
Amen.
Lazima unyenyekee.
Amen.
Lazima unyenyekee.
Amen.
Tupige magoti mbele zako.
Amen.
Kwa kupiga magoti ni sehemu mojawapo ya kufanya ya kumwabudu Yesu. Kwa tunaposema kuabudu, unaruhusiwa, unafanya Unaruhusiwa wakati wa kuabudu.
Unaruhusiwa.
Ukishajipatanisha umepiga magoti, lakini wakati wa kuabudu sasa unaruhusiwa hata ukiwa huko. Hata kama watu wamesimama, wewe unaweza ukaamua ukapiga magoti ukafanya nini?
Ukaabudu.
Kaabudu. Kwa sababu gani? Kupiga magoti ni sehemu ya kumwabudu Yesu.
Amen.
Yesu anasema kila goti litapigwa mbele zake.
Amen.
Kila goti litapigwa na kila ulimi utafanya nini?
mbele zake Utakiri.
Utakiri. Hiyo ndio njia ya kuabudu.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Twende haraka haraka. Namba 2. Unapomwabudu Yesu uwe na dhamiri safi. Sema dhamiri safi.
Dhamiri safi.
Unajua maana ya dhamiri? Dhamiri safi. Unakuta mtu anakuja madhabahuni ana malengo mengine, hana dhamiri safi. Nimewahi kuona, sio mahali pengine, hata hapa mtu anakuja kumbe ni mchawi wako, anakufuatilia vile unavyopata kwa maombi.
Amen.
Kwa kuna watu wengine anakuja kwa dhamiri mbaya. Lakini leo naona wengi wengi hapo wana dhamiri nzuri. Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Unapomwabudu Yesu uwe na dhamiri safi.
Amen.
Nia yako ni nini? Unapokuja kumwabudu Yesu una dhamiri safi? Yaani kusudio lako ni nini? Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 3. Kwa hiyo tunapomwabudu Yesu lazima uwe na dhamiri safi. Makusudio yako ni nini? Kuna mtu anakuja kuabudu, anakuja kuchunguza, anakuja kupeleleza. Huwezi kumpeleleza Kristo. Huwezi kuipeleleza madhabahu ya Yesu. Na watu wa namna hiyo mara nyingi huwa wanapigwa. Wanapigwa kwa staili tofauti tofauti. Sema amen.
Amen.
Unashangaa mtu anaabudu lakini wanazidi kuugua.
Anaabudu lakini ndo mbaya, hali inakuwa mbaya kwa sababu hakuwa na dhamiri nini? Safi. Ili upokee kwa Yesu, lazima unapokuja madhabahuni uwe na dhamiri nini? Safi. Nia yako iwe njema.
Amina.
Hujasoma? Soma.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3.
Sura ya kwanza mstari wa 3. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Soma.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbushavyo, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana.
Amen. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hebu soma na ile Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza. Niko hapo nazungumzia dhamiri. Unapoabudu uwe na dhamiri njema, dhamiri safi. Endelea pale.
Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Anasema sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia. Uwe na dhamiri safi mbele za Yesu.
Amen.
Ndio maana ukitaka kufunguliwa mojawapo, sema ukweli.
Amen.
Umetoa mimba, sema nimetoa nini?
Mimba.
Kama ni mwanaume amewahi kufanya ubakaji, sema nimewahi kubaka.
Amen.
Halo?
Amen.
Kama kuna mtu leo kwenda kwa mganga ili uharibu maisha yake, sema bwana, mimi nilienda kwa mganga ili niharibu maisha ya fulani, lakini sasa nimekuja madhabahuni na dhamiri njema, nataka Yesu anifungue.
Amen.
Sema, usiogope, umekuja kwa dhamiri njema.
Amen.
Ndio maana hata mtu anapokuja madhabahuni, hata kama alikuwa jambazi, anaruhusiwa anapokuja kanisani aseme, jamani, nilikuwa jambazi, sasa nimeamua kumfuata Yesu.
Amen.
Na hata polisi hawawezi kumkamata. Kwa sababu amekuja kwenye dhamiri njema kwenye madhabahu.
Amen. Amen.
Mtu anapokuja kwa dhamiri njema, Yesu amhesabii hukumu, Yesu anamhesabia haki.
Amen.
Kwa hiyo unapokuja kuabudu uwe na dhamiri nini? Njema. Dhamiri njema mojawapo, usifiche kibaya ulichokifanya.
Amen.
Usifiche yale ambayo unaona haya yanaweza kuwa sababu ya kifungo cha maisha yako, unayaficha. Ukiyaficha yatazidi kukufunga, yatazidi kukuumiza. Ndio maana kanisa linakuwa na unabii. Ndio maana kanisa lazima liwe na macho, kwa sababu watu wanaficha vitu.
Amen.
Mtu mmoja hajasema amen.
Amen.
Ndio maana kanisa ambalo halina unabii, hilo sio kanisa. Mimi sijui kiroho nazungumza. Kisheria kama limesajiliwa ni kanisa, lakini kiroho kanisa ambalo halina unabii, hilo sio kanisa.
Amen.
Maana kanisa lazima liwe na jicho. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawana dhamiri njema. Kama hawana dhamiri njema, lazima macho ya Yesu yawe yanatazama.
Amen.
Yawe yanaonekana.
Amen.
Tunapomwabudu Yesu tuwe na dhamiri nini? Njema. Ndio maana wakati mwingine inabidi kufumba macho ili usianze kuangalia mtu. Amen.
Amen.
Sio sheria kwamba unapoabudu lazima ufumbe macho, lakini kufumba macho inakusaidia wewe kuzama katika roho.
Amen.
Ndio maana unapofumba macho inakusaidia wewe kuzama katika nini? Katika roho.